Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutane TV, matumaini yangu kwamba we ni mzima wa afya. Karibu kwa mara nyingine tena kufata matangazo yetu ya siku ya leo, ambapo hii siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 nchi mzima ya DRC leo hii inakwenda kuadhimisha ushujaa wa askari walioanguka miaka 27 baada ya kuanguka kwa serikali ya Mobutu. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika habari za muda mfupi kutoka TKTV. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV. Tukianza habari hizi kote katika jimbo la Kivu ya Kusini ni kwamba wabunge wa mkoa wa Kivu ya Kusini wanatishia kutoa hoja ya udhibiti dhidi ya gavana Jean-Jacques Purusi Sadiki ambaye aliondoka kutoka jimbo la Kivu ya Kusini tangu kuwasili kwa waasi wa M23. Mmoja wa waanzilishi wa hoja hii, Mheshimiwa David Bubasha ambaye ni mbunge wa mkoa, alisema kwamba haikubaliki na haitowezekana kwamba gavana afanye zaidi ya mwezi mmoja nje ya mkoa wakati idadi ya watu wengi wanakabiliwa na vitisho vya mashambulio kwa upande wa waasi wa M23. Tukienda na habari za hapo mjini Uvira ambako jeshi la Kongo linatafuta Lieutenant Colonel Delphin Kulu anayeshakiwa kuwa alikimbia na mfuko wa brigedia ya 11 ya askari jeshi wa FARDC huko Uvira katika mkoa wa Kivu ya Kusini. Telegrafu rasmi iliyosainiwa na Kanali Bayomba Mahamba Bamsi Joseph, kamanda wa brigedia, alisema kwamba anaamuru kupelekwa mara moja kwa huduma za ujasusi kumpata afisa huyo aliyekimbia. Vikosi vya usalama vimealikwa kutekeleza na kufuatilia kesi hiyo na ukali mkubwa. Tukibaki na habari za hapo mjini Uvira ambako vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliwakamata wapiganaji kutoka Uganda, Rwanda na Kenya ambao walikuwa wakijaribu kuimarisha au kuingiza adui na kukamata mji wa Uvira na maeneo mengine ya Kivu ya Kusini. Swali ambalo limebaki katika mioyo ya raia walio wengi tarafani Uvira na Fizi ni kujiuliza maswali, ni vipi watu hao ambao si wakongomani walikwenda kuonekana wakiwa na sare za kijeshi? Je, zimetengenezwa kwa njia ya ufundi au zimetoka wapi? Mpenzi mtazamaji, tuendelee na habari hizi tukienda na habari za huko mjini Bukavu ambako ikiwa ni miezi mitatu sasa tangu waasi wa muungano wa AFC M23 walipouteka mji wa Bukavu na baadhi ya vijiji vya jimbo la Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bado wakahaji wengi wa mji wa Bukavu wanapitia hali ngumu kulingana na baadhi ya taarifa kutoka mjini Bukavu. Wakazi wengi wa Bukavu wanasema kilichowaasiri ni hasa hali ya ukosefu wa usalama inayoendelea kila siku, lakini pia matatizo mengi ya kiuchumi licha ya uongozi huo kuahidi kuwaboreshea mazingira mema, huku na ahadi ya kusema kwamba imekuja kukomboa mji wa Bukavu na Goma. Wakaaji walio wengi wamesema wanalazimishwa kulipa ushuru mkubwa hasa wa magari yanayotembea kwenye barabara zinazowafikisha vijijini katikati ya hali ngumu ya kiuchumi walionayo kwa sasa. Viongozi wengi wa serikali huko mjini Bukavu ambao wanatumika kazi mbalimbali katika mji wa Bukavu wamekwenda kulalama kwamba mpaka sasa mji wa Bukavu hauna amani yoyote ile, kwa sababu wengi kati yao waliokuwa wafanyakazi katika vitengo mbalimbali vya kiserikali wamekwenda kufukuzwa katika makazi yao, huku wengi ambao ni washiriki wa muungano wa waasi wa M23 ndio ambao wanapewa kazi hizo kutumika, na endapo utakuwa ni mmoja kati au tofauti na waasi wa M23 ukikwenda kukubali kutumika kazi ya serikali iliyoko mjini Bukavu, basi utakuwa ni raia wa kupokea dala Rutshuru 20,000 kwa mwezi, jambo ambalo wafanyakazi wengi walikwenda kulalama na kusema kwamba hiyo hali haitowezekana, na hivyo wafanyakazi wengi wamejikuta wako manyumbani bila kutumika na kazi yoyote. Watu 6 walifariki dunia na wengine 20 walijeruhiwa katika mapigano ya siku ya 4 na siku ya 5 katika mkoa wa Bambo ni katika eneo la Rutshuru ni kaskazini mwa Kivu. Mapigano haya ambayo ni siku yao ya tatu kati ya waasi wa M23 na wapiganaji wa Wazalendo. Hali hii inabaki kuwa ngumu katika eneo hilo kwa upande mmoja ambapo waasi wanaimarisha nafasi zao na kwa upande mwingine Wazalendo pia wanaongeza hatua za mashambulio, anaeleza mmoja kati ya wanaotabli kutoka maeneo ya Rutshuru. Vyanzo kwenye tovuti katika Bambo vinathibitisha kwamba baada ya mapigano Masaa machache Ijumaa ya asubuhi, wazalendo bado wanashikilia na kudhibiti Bambo. Waasi waliripotiwa kurudishwa Kabizo Butare iliyoko kwenye kilomita 2 au 3 kutoka maeneo ya huko Bambo, na baadhi ya wakaaji wanabaki manyumbani wakihofia marudilio ya waasi. Watu wa kawaida ambao walikusanyika kwenye eneo la hospitali ya Bambo kujilinda bado wako mahali hapo kama vile sehemu ya ukimbizini. Ni vigumu kwa sasa kuthibitisha ni akina nani wenye kudhibiti maeneo ya Kishishe. Mpenzi mtazamaji, nimalize habari hizi za ufupi na habari za usalama mdogo DRC kote. Ni kwamba rais mstaafu Joseph Kabila Kabange kuondolewa kinga ya kisheria na kuvuliwa useneta kwa makosa ya kuhusika na uasi na uvamizi dhidi ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taifa ambalo alilitumikia kwa muda mrefu wa miaka zaidi ya 18. Asante sana, na ni hapa nitakuwa nimetamatisha habari kwa muda mfupi siku ya leo kutoka studio za TKTV. Tupo mashariki mwa nchi ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV. Fundi mitambo wangu aliniwezesha kufikisha sauti popote ulipo ni Pepe Uilonja. Karibu katika matangazo ya siku nyingine. Kwaheri.